Informal greeting na zenyewe ni aina ya pili ya salamu ambayo tunaitumia katika lugha ya Kiingereza tunapotaka kusalimia wale watu ambao ni wa chini yako. Yawezekana ni mtu ambaye ni rafiki yako, mtu ambaye ni ndugu kwako, yule ambaye una mazoea naye ya utani, watu kama na hao, unaweza ukatumia hizi informal greeting unapotaka kuwasalimia. Kuna hi, hi to, hi, hi to, hi, hi to, hey, hey to, hey, hey to, hello, hello to, hello, hello to, what's up, what's up to, what's up, what's up to, cheerio, cheerio to, cheerio, cheerio to, hi, hey, hello, what's up, cheerio, cheerio to, hi to, hey to, hello to, what's up to. Kwa hiyo hizo zote ni salamu ambazo wewe kama wewe unastahili uzitumie unapotaka kusalimia mtu ambaye ni wa chini yako. Kitu ambacho utazingatia ni kwamba kuna neno good night. Hili hapa sio salamu. No, unapotumia good night unamaanisha unamtakia mtu, na mfano kutakia usiku mwema. I wish you good night. Kwa neno good night ni kutakia, ha? Kitu ambacho umemtakia mtu usiku mwema. Good night maana yake usiku mwema, na kutakia usiku mwema. I wish you good night. Kitu ambacho unatakiwa ukizingatia, ndugu mpendwa msikilizaji au mtazamaji, ni kwamba tumekwenda kuona leo salamu katika lugha ya Kiingereza. Unapojaribu kufuatilia channel hii hapa, na tuna base zaidi sana katika kutrain watu online English. Kwa kitu cha kwanza ambacho unastahili weka akilini, usiwe na ile misuse ya maneno haya ya salamu. Tumesema kuna formal na kuna informal. Formal, tunaita formal ni salamu zile ambazo unaweza ukazitumia unapotaka kusalimia watu ambao ni wakubwa kwako, unawaheshimia. Hapo unatumia formal, zikiwemo good morning, good afternoon, good evening. Good morning, good afternoon, good evening, za asubuhi, za mchana, za jioni, kama unavyokwenda kuzitumia katika Kiswahili. Na kuna informal. Tunaposema neno informal ni salamu ambazo zinatumika unapotaka kusalimia watu ambao ni rafiki zako, yawezekana ni ndugu yako, yawezekana ni mtu ambaye unatania naye sana, na yule mtu ambaye unaona huyu hapa ni mtani kwako sana, tumia hizo hapo. Au unawezekana ni mtu ambaye unaweza ukawa unachati naye yuko mbali na wewe, unaweza ukatumia hizi hapa, zitakupa matokeo mazuri sana. Well guy, niseme shukrani sana kwa ambao umekwenda kufuatilia video hii. Ni video ambayo imelenga kwa ajili ya kukubadilisha wewe kama mtazamaji kwenye masuala ya salamu. Ninatumaini mpaka sasa hivi sitaki uwe na usumbufu katika kutumia salamu, au umekutana na mtu, yawezekana ni katika safari unasafiri, yawezekana ni kwenye airport, usije ukasumbuka sana kumsalimia mtu kisa hujui lugha. Kwa kupitia channel hii hapa, natumaini video hii hapa itakupa manufaa mazuri na itakupa uelewa zaidi sana kwa matumizi ya neno salamu katika Kiingereza. Nitegemee kuwa ni shukrani sana kwa yote ambayo umekuwa kuyafuata, na labda niombe tu comment ambazo unaweza ukazitoa kwenye video, au unaweza vile vile uka comment kwa kuandika video ipi ambayo unasumbuka nayo, au ni kitu gani cha Kiingereza ambacho kinakusumbua katika lugha ya Kiingereza. Unaweza uka comment ili tuangalie namna gani tunaweza tukaandaa video ambayo inahusikana na wewe zaidi sana. Nashukuru sana, asante kwa kufuata Changes Platform. Majina yanaitwa Steven. Asante.